Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika makala yetu ya Ongeza Maarifa, na leo tutazungumzia namna bora ya kuongeza maarifa ili uweze kuendelea na kuwa tofauti ama kujitofautisha na wengine. Na leo tutakuwa na mkufunzi wa masuala mbalimbali katika jamii, Tumsifu Mtutu, akitupitisha katika mada hii. Mimi ni Sfelusi Ngolo, baki nami mpaka mwisho wa makala hii. Na kwa kuanza tufahamu vitu muhimu vinavyotuongoza katika kuongeza maarifa ili kuwa tofauti na wengine.
Kwa majina naitwa Tumsifu Matutu, ni mwalimu lakini pia ni kansela, ni mshauri kwa ajili ya mambo ya mahusiano lakini mambo ya maisha kwa ujumla. Leo tuko pamoja katika kipindi chetu pendwa kabisa, Ongeza Maarifa. Katika kuongeza maarifa, cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa kufanya, lazima uweze kujifunza kwamba wewe kama wewe unatumia nafasi gani kujiongezea maarifa. Kwa kitu cha kwanza ambacho ninaweza nikakisisitiza kwanza, hebu uwe mtu ambaye unapenda kuongeza maarifa kwa kusoma. Kusoma ni njia mojawapo ambayo inaweza kukusaidia wewe kuongeza maarifa. Soma vitabu, sikiliza presentation. Kama ni mfanyabiashara, fuatilia wafanyabiashara wamefanya nini, whether ni wafanyabiashara wadogo au wakubwa, jaribu kufuatilia hawa watu wamefanya nini. Lakini kama ni mtu labda wa teknolojia, chukua muda wako peke yako wa kuhakikisha kwamba unafuatilia, lakini pia unaongeza maarifa kwa namna ya kutafuta wewe binafsi. Kuna mtu anaweza akafikiri kuongeza maarifa ni mpaka nina degree, kwa hiyo lazima niende masters, lazima niende nini, lakini ulimwengu unakuwa, dunia inakuwa. Yani wewe sio mtu wa kuweza kuiamlia dunia ikue au isimame. Dunia itaendelea kukua kwa kasi sana. So wakati dunia inakuwa, lazima na sisi pia tuweze kuangalia kwamba je, mawazo yangu ya miaka iliyopita ndo yale yale, mipango yangu ndo ile ile, kile kitu ninachofanya nakifanya vile vile. Kwa the more teknolojia inakuwa, lazima na sisi tuangalie tunakuwaje. Kwa jambo la kwanza ambalo ningeweza kukushauri, penda kusoma vitabu, penda kusoma. Jamani, huu ni ugonjwa wetu sisi hapa. Lakini ni kushauri, penda kusoma vitabu, jifunze kwa watu. Hakikisha una baadhi ya watu ambao katika sekta hiyo, labda ni sekta ya upishi, kuna mtu ambaye unamuadmire na anapika vizuri, mfuatilie. Kuna watu wanasema tu, mimi siwezi kujipendekeza kwa mtu. The issue sio kujipendekeza. Issue ni kwamba unataka kujifunza, na katika kujifunza kuna mambo mengi, kuna kosti. Hamna kitu kizuri kinakuja bila gharama. Kwa hiyo lazima kama ni kujipendekeza, uwe karibu na yule mtu ili aweze kukupa maarifa ya kile ambacho unaweza ukakifanya. Lakini jambo lingine ambalo ninatamani leo tuweze kuliangalia ni kwamba katika kuongeza maarifa, kuna kipengele pia tunasema jitahidi kuwa tofauti na wengine. Kwa hiyo katika pia mada yetu leo tutaangalia ni namna gani pia unaweza ukawa tofauti na wengine. Kama ambavyo nimetoka kusema kwamba dunia inakuwa kwa kasi, na the more dunia inakuwa kwa kasi, mambo pia yanaendelea kuwa mengi. Kwa ukijikuta hauna mbinu mbadala za kujifanya kuwa tofauti, mwisho wa siku tutajikuta watu wote tunafikiria vitu vile vile, tunafanya vitu vile vile, tunavaa vile vile, tunaongea vile vile, kwa sababu tu hatuna namna ya kuweza kujitofautisha na wengine. Kwa kati ya kitu kinaweza kufanya ukawa bora zaidi ni pamoja na kuona namna ya kujitofautisha na wengine. Hebu niongee zaidi kwa vijana. Mfano kwa vijana tunajua kuna teknolojia. Sasa hivi mimi niko hapa lakini ninaweza nikamuona kijana wa Marekani anaishije, kijana wa wapi anaishije. Kwa hiyo katika ile namna ya kuangalia vitu kwenye mitandao imechukua jamii nyingi, sio vijana peke yake, hata wamama. Utaangalia sasa hivi labda fashion fulani imefika, kwa kila mtu anataka avae vile, kila mtu anataka ale vile, kila mtu jamani, wote ni mnaweza mkashuhudia kitu kimoja kwamba kuna kipindi kuna kaupepo kalipita hapa, sijui kanaendelea kakuvaa kacha. Yaani huwezi jua kwamba kalitoka wapi, lakini utashangaa. Mpaka nilishangaa siku moja kukuta bosi mkubwa kabisa, director, amevaa kacha mkononi, and the color ya ile kacha nikaona hata haiendani na vile alivyo. Unakuta mpaka mtu amevaa suti na kacha, lakini ukijiuliza imetoka wapi? Watu wanaangalia kwenye mitandao, akiona huyu amefanya hivi naye anafanya hivi. Kwa katika kufanya vitu kwa kukopi, kukopi ni mojawapo ya ugonjwa mkubwa sana ambao unaitesa dunia, hata Tanzania, hata jamii yetu, kwamba huyu akianza kibanda cha chips kila mtu anataka aanze. Ukiona huyu mama ameanza kutengeneza uji, basi pale mtaani kila mtu anafungua kijiwe cha uji. Miogo sasa hivi inalika, kila mtu anataka afungue kuuza miogo, kukaanga miogo na kachumbari. Lakini ikiwa wewe utawaza tofauti kwamba okay, kila mama sasa hivi ana kaanga miogo, katikati ya miogo pale mimi naweza nikaweka kitu gani?
Kwa kuwa watu wanajikusanya wanakula miogo pale, mimi naweza nikafanya kitu gani cha tofauti ambacho kitanifanya kuwa tofauti na kikanipa either fedha au kitu kingine. Kwa hiyo ni vema maarifa mojawapo ya kujiongezea ni kuhakikisha kwamba unafanya tofauti na wengine katika nyanja zote. Tunasoma, tunafanya biashara, tunaishi katika nyanja zote, jitahidi kuwa tofauti. Na kuwa tofauti pia ni gharama. Kuwa tofauti ni gharama. Unaweza ukapewa majina, ukaitwa mshamba, ukaitwa majina ya ajabu ajabu, watu wakakuona kama umechanganyikiwa. Lakini ndani ya kuwa tofauti kuna kitu pia cha tofauti unaweza ukakipata. Lakini pia hebu fikiria namna ambayo unaweza ukajifunza ujuzi ambao wengine hawana. Unajua kuna namna ambavyo, sijui siku hizi, lakini zamani kuna namna ambavyo unasema mimi nataka niwe dokta kama fulani, nataka niwe fulani kama fulani. Fulani amefanya biashara ametoka, na mimi naenda kufanya biashara ya dagaa. Mimi nafanya hivi na hivi. Lakini kuna namna ya kujifunza ujuzi. Hebu angalia katika jamii ya leo, ni watu wa ujuzi gani ambao tunawakosa? Ni watu wa ujuzi gani ambao tunawakosa? Hebu kama vijana ambao bado tuna nafasi ya kusoma, tuna nafasi ya kuamua, tuna nafasi ya kufanya. Hebu tafuta ujuzi ambao unaona haupo mwingi kwenye jamii. Ujuzi ambao sio kila mtu anao. Hapo ndio unaweza ukapata kitu cha tofauti, na unapotokea wewe ni mtu tofauti. Sio kila mtu anafanya kile kile, kila mtu anataka kuwa engineer. Sasa atamjengea nani na mwingine atafanya nini? So ujuzi ambao sio kila mtu anao ni kitu ambacho kinaweza kikakuongezea maarifa na kikakupa nafasi ya kuwa mtu tofauti katika jamii. Na through kuwa tofauti pia unaweza ukapata vitu vikubwa ambavyo wewe binafsi vinaweza vikakutambulisha. Katika maisha tunasema usiishiishi tu, usiishiishi tu. Unapoishiishi tu ni kwamba unakuwa kama kila mtu, na hatutaki kuwa kama kila mtu kwa sababu ndani yetu Mungu ameweka vitu. Mungu ameweka vitu tofauti, ametupa karama, ametupa talanta, ametupa uwezo. Kwa hiyo katika namna ambavyo Mungu ametupatia vitu tofauti, Mungu naye alikuwa anatamani tufanye vitu tofauti kwa ajili ya utukufu wake. Anapoona huyu ni mpishi mzuri, huyu ni mtu ambaye ana practice ukarimu, huyu ni mtu ambaye ana nguvu ya kufanya kazi fulani. Kwa hiyo inaleta namna ambayo ulimwengu unapendeza na dunia inapendeza, kwa sababu ndivyo Mungu alitaka tuwe. Ndio maana hata katika hii nitaongelea pia kwa sisi wamama. Mungu ametaka mimi niwe hivi na ametaka wewe uwe hivyo. Kwa mimi napojitahidi kuwa kama wewe, yani ni kama ninamfanya Mungu wangu asijisikie vizuri, kwa sababu alikuwa na sababu kwa nini mimi amenifanya mfupi, kwa nini mimi amenifanya mweusi. Alikuwa na uwezo wa kunifanya mweupe, alikuwa na uwezo wa kunifanya mrefu sana. So katika hali ambayo Mungu naye ameweka hivi vitu tofauti, kuna kitu katika utofauti. Kwa tunapojitahidi kuwa tofauti pia tunaleta vitu tofauti, tunaleta ladha tofauti katika jamii, lakini katika maisha yetu pia ya kila siku.
Ni njia zipi mtu binafsi anaweza kutumia katika kuongeza maarifa ili kuwa wa tofauti?
Asante sana. Njia mojawapo ambao unaweza ukakufanya ukawa tofauti, watu wengi hawapendi kusoma vitabu. Yaani kuongeza maarifa kwa kusoma vitabu watu wengi hawapendi. Lakini hata humu kwenye mitandao ya kijamii kuna namna nyingi sana ya kuweza kujifunza. Mimi nina ushuhuda wa watu ambao wamejifunza vitu vipya kabisa kwenye mtandao na akatoka ameelewa vizuri na akavifanya. Lakini utakuta wengi wetu tukiwa kwenye mtandao, tuko TikTok kwa ajili ya kufurahi, kucheka, uko Instagram unataka ujue leo nani amefanya nini, lakini hatuendi kwenye zile presentation. Ukiingia kwenye YouTube kuna mtu anaweza kawa na present labda namna ya kuandaa presentation, unatakiwa ufanye nini, namna ya kuandaa utengenezaji labda wa sabuni. Kuna mtu YouTube ameonyesha kila kitu, Especially watu wa nchi za wenzetu. Mi wanaona pia wale wanakuwa wazi sana, anaeleza kila step. Kwa hiyo mojawapo ya namna ya kujiongezea maarifa ili uwe tofauti na wengine, lazima uangalie fursa zote zinazokufanya wewe uweze kujifunza, kusoma vitabu, kusikiza presentation, kuhudhuria presentation. Mimi huwa ninaangalia watu wengi pia hatupendi. Utasikia kuna training inatoka labda mambo ya finance. Kuna mjasiriamali, wajasiriamali wakubwa wamekuja wanatoa mafunzo. Ukiwaambia watu kwamba jamani, pale Rock City Mall leo kuna semina ya kitu fulani, watu hawaendi. Yani sio kitu ambacho kinawashtua watu waende, hapana, hawawezi kwenda. Lakini kama ni sherehe, kuna chakula, kuna nini, Watu wanaitikia. Kwa mimi niwasisitize pia watu kwamba tupende kuhudhuria hizi conference za mafunzo. Inapotangazwa kuna mtu anakuja kufundisha kitu fulani, kuna mtu anatoa presentation kuhusu kitu fulani, hebu ingia ukasikilize. Na zingine ni free kabisa. Unaona tu inapita anakuambia labda utajoin, haulipi chochote labda bando. Hebu join hapa kusikiliza leo kuhusu uanzishaji wa kampuni. Lakini utashangaa hamna anayejoin, watajoin watu wachache sana. Kwa hiyo zote hizo ni mbinu ambazo unaweza ukajiongezea maarifa. Lakini kuwa na watu specific, tunasema wanakuwa kama role model wako, kama watu wa mfano ambao at least unaweza ukampigia ukamuuliza hivi sasa kwa mfano mimi ikiwa hivi ikiwa vile nini kinaweza kutokea, au wewe ulianza hivi mimi, kuna vitu ambavyo pia vinaweza vikakusaidia.
Kuna baadhi ya watu wakiona mtu anajitofautisha na watu wengine wanamuona kama ana kiburi ama kujiona ama dharau. Nini kauli yako katika hili?
Katika kujitofautisha kuna gharama. Yani watu wote wanapoamua kupita njia moja, nichukulie tu hizi design za sasa hivi ambazo ni simple kutolea mfano kwamba sasa hivi tuko katika ulimwengu ambao labda kuna design zinakuja ambazo kila mtu anavaa, unaona, kila mtu anavaa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ya ubinadamu unapata shauku labda na mimi nivae kama huyu, labda na mimi nivae kama huyu. Lakini katika hali ya kujitofautisha kuna ambao wanaweza wakakuelewa. Wakasema da, ninamuona fulani yuko tofauti na wengine. Lakini kuna mtu mwingine akasema fulani anadharau, fulani anajisikia. Yani anajiona kwamba yeye namna gani vipi. Lakini katika mafanikio yoyote ya maisha, kubali kuna watu ambao hawatakuelewa. Yani usitake kueleweka kwa kila mtu. Yani sio lazima kila mtu akuelewe na akukubali, hapana. Kwa hiyo katika safari ya kujitofautisha lazima ukubali kuna watu watakuona kichaa, kuna watu watakuona mwehu, kuna watu watakuona wewe mshamba, kuna watu watakuona afanye hivi kwa sababu hana pesa. Lakini ndani ya kule kuachwa peke yako, ndani ya yale mateso ya jamii kukuweka pembeni, wewe ile inakuwa nafasi ya chuo kujitafakari na kuendelea kuhakikisha unaweka mizizi katika vile vitu ambavyo unaviamini.
Kuna tofauti gani kati ya kujitambua na kujitofautisha na wengine?
Okay. Swala la kujitambua liko tofauti na kujitofautisha. Kujitambua, cha kwanza ni kujielewa mimi Tumsifu ni nani? Mimi nina nafasi gani? Mimi nina nini? Nina nini? Kuna vitu gani Mungu ameweka ndani yangu? Lakini jamii kama jamii hapa inanielewa vipi? Uwezo ulionao, strength, kwamba nina uwezo gani? Yaani kuna vitu ambavyo najua hiki nina uwezo nacho. Yaani uniamshe saa 9, uniamshe asubuhi, ukinishtua hiki kitu nina uwezo nacho. Lazima, lakini pia unapojitambua pia kuna vitu unajua kwamba this is my weakness, ni udhaifu wangu. Kwa lazima ujue kwamba udhaifu wangu ni huu. Kwa hiyo katika kujitambua ni kwamba unajielewa wewe vitu vyako, unajielewa weakness zako, lakini pia unaelewa unakokwenda. Na ndo mojawapo ya kitu tunasema unajitambua kwamba lazima uelewe what's your plan, plan yako ni nini, mipango yako ni nini, unatoka wapi na unakwenda wapi, na destination yako ni ipi. Yani kule unakoamua unapotaka kwenda unapaona, unapaona na unapaelewa. Ndio maana hasa ya kujitambua kwamba unaelewa quality zako, mipango yako unaifahamu, na how to reach, unafikaje kule ambako unataka kufika, pia unakuwa unaelewa. So that's, ninaweza nikasema hiyo ndio maana ya kujitambua.
Mazingira ya mtu binafsi yana nafasi gani katika kukuza ama kuzuia mafanikio yake?
Yana mchango mkubwa sana. Yeah, mazingira ambayo mtu anatoka yanaweza yakawa na mchango mkubwa. Ndio maana tunasema mojawapo ya kitu ambacho mtu anatakiwa kutambua ni kwamba je, mazingira ninayoishi au mazingira yanayonizunguka yatanisupport, yatanisaidia mimi kufikia kuwa mpishi bora hapa Mwanza labda tuseme. Kwa hiyo unazungukwa na watu wa aina fulani. Let's say ni kijana, watu ambao wako around, wamekuzunguka wewe, wengi ni wale watu ambao wanapenda kubeti, yani wale wote ambao wanabeti, lakini pia wanaokuzunguka wewe ni vijana ambao unawaona kabisa. Akiondoka asubuhi, ameenda labda amepiga debe, amerudi, amepata 500, amepata 1000, familia yake imekula. Lakini wewe ndani ya wale unapanga kuwa mtu tofauti na mtu mkubwa. Kwa hiyo lazima uangalie, je, hawa watu wananimeza mimi au mimi ndo nitawameza wao? Lakini kama ni wengi, usipotekea, usipokuwa mwangalifu, wale watakudidimiza, kwa sababu cha kwanza kila utakachokuwa unakipresent kwao, kukiongea, jamani, mnajua nataka nifungue kampuni. Yaani wakiangalia wanabeti afu wanafanya vitu vingine ambavyo sivyo, afu wewe ufungue kampuni. Cha kwanza watasema unaota wewe. Hii haiwezekani. Wa kufungua kampuni ukawa wewe.
Kwa hiyo usipokuwa jasiri, yale maneno ya wakiwa wanakuambia kila siku kwamba huwezi, hufanyi nini, wanakucheka. Bila ujasiri kwa kweli yale mazingira yanaweza yakakufanya kabisa yakaua ndoto yako na usiweze kwenda mbele. Lakini pia mazingira sasa, ukiachana na watu wanaokuzunguka, kuna yale mazingira ambayo yanakuzunguka, mazingira yenyewe. Mfano unahitaji kuwa mkulima mzuri, unahitaji kufanya kuwa na mashamba makubwa. Lakini ukiangalia at least tunasema kuna mazoezi ya kuwa mtu yule unaitaka kuwa. Wanasema practice who you want to be. Kwamba kila siku unafanya mazoezi ya yule mtu unayetaka kuwa. Kwamba mimi ninataka kuwa mpishi mzuri wa keki, so cha kwanza nitaanza kupractice pale nyumbani, natengeneza keki, leo imekuwa ugali natengeneza. So lazima uwe na mazingira yanayokuruhusu kufanyia mazoezi kile ambacho unataka kuwa. Kwa hiyo kama unataka kuwa mkulima na uko pale umebanana, hamna hata kasehemu unaweza ukaweka bustani, hamna chochote. Kwa hiyo ile njozi ipo inazunguka kichwani, lakini tunapokuja kwenye vitendo unakuta hamna namna. So wakati fulani kile unachotaka kuwa kitafutie mazingira yatakayo kusupport wewe kuweza kukifikia.
Ili kupata maendeleo, unapaswa kuwa ni nidhamu katika mambo gani hasa?
Hapo ni nidhamu ya vitu vingi. Ili kuweza kuendeleza maarifa, cha kwanza kabisa lazima uheshimu muda. Kuna kitu ambacho tunakichukulia wepesi sana, especially ukiwa bado mdogo. Ninatamani vijana waweze kulisikia hili. Ukiwa bado una nafasi, muda upo sana, yani muda upo mwingi, eh? Muda ni mwingi, unaona like jioni imechelewa kufika. Lakini kama ukishaanza kufanya vitu vyako, ndo unashangaa unapungukiwa muda. Kabla hujafanya hili, unashangaa hili muda umeisha, una appointment fulani, muda hautoshi, unahitaji kusoma, muda hautoshi, inafika usiku umeshachoka, unahitaji kuwahi kuamka. Kwa hiyo ambacho ninaweza nikasema cha kwanza ambacho kinaweza katusaidia mtu kuweza kuongeza maarifa, cha kwanza mtu afahamu, whether ni kijana au ni mtu mzima. Je, unatumiaje masaa yako ulionayo? Tumegawiwa masaa sawa sawa, lakini ndani ya yale masaa 24 tulionayo, kuna watu wanatumia masaa 8 au 10 kulala. Wapo kabisa. Wengine 12, kwa sababu mchana anakuwa amekaa pale kidogo, amemaliza kula, anajisikia amechoka kausingizi, anaingia kitandani. Akiingia kitandani saa 8 anashangaa kausingizi kamenoga, anashtuka saa 11, usiku saa 3 ameshaingia kitandani amelala. Kwa hiyo anajikuta ana muda mwingi wa kulala. By the time anaona kwamba like sina vitu vingi vya kufanya. Lakini kwa kweli niwaambie vijana ambao bado wana nafasi ya kutokusema ningejua. Kuna watu hapa, kuna vitu tunasema ningejua, lakini kuna watu ambao bado they are still very young, kwa wanaweza wasipitie hiyo hali ya kusema ningejua. Ninawaambia kwamba muda ni pesa, muda ni kila kitu katika maisha. Kwa hiyo arrange, panga muda wako. Lakini katika muda pia lazima uwe na mipango yako ya siku ya kutumia muda. Kwamba umeamka asubuhi, jiwekee hata muda wa kuchati, ili uweze kurespect muda wako. Kuanzia saa 9 mpaka saa 10 nitaspendi muda kwenye simu yangu, nita go through, nitaangalia, baada ya hapo nitakuwa na hili, unataka kwenda mahali fulani, unataka kufanya nini. Kwa hiyo lazima tujali muda, lakini lazima tujue kupanga namna gani unautumia huo muda, ili inapofika jioni pia unaweza ukajievaluate kwamba okay, leo nilipanga kufanya kitu fulani na fulani, na baada ya masaa yale kuisha, kweli unaona umefanya vitu vyako. Mtu mmoja akanichekesha, anasema ukilala masaa 8 miaka 30, ina maana wewe umetumia miaka 10 kulala. Yaani kama unalala masaa 8 kila siku kwa miaka umri wako wa miaka 30, ina maana katika maisha yako kuna miaka 10 mizima ambayo umetumia kulala. So imagine kwamba umetumia miaka 10 kulala. Ni ngumu kumfikia mtu ambaye amekuwa akitumia muda toka mwanzo. Kitu kingine ambacho kinaweza kikatusaidia katika kuongeza maarifa, fursa nyingi ziko zimejificha. Kuna fursa nyingi zimejificha, na niweze kusema kwamba ziko katika ugumu. Yaani kuna fursa nyingine ili uipate lazima ukubali kufanya maamuzi magumu. Lazima ukubali kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo wakati fulani fursa haziko tu waziwazi kwamba unaweza ukatembea tu ukaziona, ila fursa zingine lazima ufanye maamuzi magumu. Na kibinadamu yani tuna namna ambayo Yaani akili haipendi sana kupata shida, mwili nao haupendi sana kupata shida. Kwa hiyo unajikuta kwamba na wewe unafuata vile mwili unataka, utaki shida sana, utaki kuwaza sana, utaki kuteseka sana. Kwa hiyo nipende kuwaambia tu kwamba fursa nyingi pia zinapatikana katika ugumu. Kwa hiyo usiogope kupenetrate kwenye kitu ambacho ni kigumu, wengine wameshindwa. Hiyo nayo itakufanya kuwa tofauti, kwamba hebu fanya maamuzi magumu. Kuna muda unaenda unaanzisha labda fundi ameona da Mwanza, mbona mafundi wote wamejaa Mwanza, Madesigner wote wako Mwanza mjini, lakini mimi hebu ninyanyuke, mimi hapa na vifaa vyangu nikaweke kambi pap Ukerewe, Nikaweke kambi pap sijui sehemu gani, au niende sijui Mbeya, au niende sijui wapi, mahali ambapo unafikiri kwamba unaweza ukapata. So watu wanaweza wakakulaumu like, hey, we unatoka Mwanza, unatoka Arusha, unatoka Dar es Salaam, unaenda sehemu pembeni. Kuna vitu Dar es Salaam ambavyo havina soko kivile, yani ukifanya kwa sababu kama nilivyosema pointi ya kwanza, kwa sababu kila mtu anafanya, kwa unapofanya pia hauonekani wa tofauti. Lakini kuna vitu ukitoka Dar es Salaam ukaja ukavifanya mkoani, yani people like, I say hiki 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 hiki. Kwa hiyo wakati fulani tujitahidi kufanya maamuzi magumu ili uweze kupata fursa. Kubali yale mateso ya mwanzo, kubali kutokueleweka. Wakati fulani lazima ukubali kutokueleweka ili uje ueleweke. Kwa katika kukubali kutokueleweka kwa jamii kwamba amechukuaje hatua ya kufanya hivi? Yaani ametokaje mjini anasema anaenda kulima kijijini? Lakini wewe kuna fursa umeiona. Kwa hiyo mojawapo ya kitu kitakachoweza kutusaidia tukawa tofauti na wengine pia ni kuingia katika fursa ambazo ni ngumu, kutafuta fursa ambazo wengine hawazioni, fursa zilizojificha. Na unapotafuta fursa zilizojificha, jitahidi pia kuwa mvumilivu. Kingine ambacho kinaturudisha nyuma, na hii ni watu wengi wanacho, pamoja na vijana, lakini hata sisi watu wazima, kwamba hatuna uvumilivu na progress. Yani wakati ule mchakato unaenda. Nichukue tu mfano wa fundi cherehani. Ni designer mkubwa, ni fundi mkubwa, umetoka Mwanza umeenda kufanya kazi let's say Misungwi au somewhere. Lakini sasa kumbuka, kuna mchakato. Unatakiwa ujulikane, unatakiwa ufanye kazi fulani ili zikutambulishe, unatakiwa uvumilie. Sasa watu wengi hatuna uvumilivu wakati ule wa kukua. Kwa chochote kile tunachofanya, sio tu hiyo tu, kwa chochote tunachofanya, yani hatusubiri kukua. Wakati shughuli iko kwenye progress ya kukua, tayari ulisha give up. Yani unaona hii nao nilichemsha tu, haitanilipa, haitafanya nini. Kwa unaacha. So wakati kitu kimeiva, inawezekana kinaelekea sasa kuchukua kasi ya kwanza kukulipa, tayari wewe una give up na unakiacha. Kwa hiyo lazima pia tuwe consistent, tuweze kuvumilia kile kitu. Hebu nenda nacho mpaka kikwame na kikisha kwama, you come back na ukajua ulikosea wapi.
Je, mtu anaweza kujitofautisha na kujiongezea maarifa kama hana elimu?
Katika kujitofautisha hakuangalii elimu. Na nitasema vizuri au watu wanaweza wasinielewe, watu wakubwa katika dunia hii ambao wanamiliki vitu vikubwa, yani waliotambulika kiulimwengu, sio watu wenye elimu kubwa. Sio watu wenye elimu. Kwa hiyo hii iweze kutupatia nafasi kwamba kuna mimi ambaye sikupata nafasi ya kusoma, lakini kusoma kwangu hakuwezi kubadilisha zile karama na uwezo ambao Mungu aliweka ndani yangu. Hivyo ndivyo vitu ambavyo kuna watu wanashindwa kutofautisha kwamba mimi ninaposoma kuwa mwalimu, ile ni professional, nimeisomea, ambayo kila mtu akiamua kwenda darasani kusoma atafanya nini? Atakuwa mwalimu. Lakini kuna vitu tofauti ambavyo mimi Mungu ameweka ndani yangu ambavyo nikivifanyia kazi lazima nitakuwa tofauti na wengine. Sasa kama sina elimu labda itanizuia kwa kuwa sijui Kiingereza, labda nitashindwa kwenda kufanya kwenye mataifa au kufanya vitu vingine. Lakini katika hali ya kawaida elimu yako kutokusoma au kusoma sana haviwezi vikakutofautisha, ila ni pale ambapo unatumia ule uwezo ulionao. Kwa kweli watu ambao wametumia uwezo walionao wamefanya mambo makubwa.
Kwa hiyo unaweza kutumia karama kujitofautisha.
Exactly. Karama ni na watu ambao wana trend ni watu ambao wametumia karama, sio elimu. Hapana. Jaribu kuangalia watu wote ambao wana trend duniani kwa vitu wanavyovifanya, watu wakubwa ni wengi wenye karama, sio wenye elimu, ni wenye karama.
Unaweza kushirikiana na watu wengine unapotaka kujitofautisha.
Sasa hapo inategemea wakati wa kile ambacho unataka kufanya. Unajua tuna vitu tofauti tofauti.
Kuna vitu ambavyo ukianza kushirikiana na wengine katika steji za kwanza wanaweza wakakupoteza. Kwa kuna muda tunasema kwamba unataka kufanya kitu chako, unataka kujitofautisha. Yawezekana wale ambao unaweza ukashirikiana nao ndio wapinzani wako. Kwa hiyo moja kwa moja wakakwambia no, hiki usifanye, hiki usifanye, hiki kitakuangusha. Kwa hiyo wakati fulani chukua muda wako binafsi, wewe na serikali ya kichwa chako, chukua muda wako, omba Mungu akusaidie kukuongoza kama hili jambo litakuwa sawa, na soma maarifa kuhusu kile unachotaka kufanya. Tafuta, je, changamoto ya hii shughuli unayotaka kufanya ni nini? Strength zake ni zipi katika hii shughuli? Ukishapitia kila kitu, sasa wakati wa kutafuta connection, kwa sababu mwisho wa siku hamna shughuli utakaofanya peke yako, haiwezekani. Hata kama unaongea lazima upate watu wa kuwaongelesha waweze kusikiliza. Hata kama ni mpishi lazima upate watu watakao kubali kazi yako. Kwa hiyo katika kuwashirikisha watu, usishirikishe watu katika plani. Usishirikishe watu. Fanya kwanza mwenyewe, fanya mwenyewe, soma, tafuta maarifa mwenyewe, tafuta namna wale watu wakubwa waliofanya hicho kitu wamefanyaje, itakusaidia.
Nini hasa kinafelisha watu wengi hasa katika kujiongezea maarifa na kuwa tofauti na wengine, na ni upi ushauri wake kwa jamii?
Kinachomfelisha watu katika kujitofautisha ni uoga. Niseme tu ni uoga. Ya, uoga umetufanya watu wengi. Kuna mtu unaongea naye kwamba tumsifu, yani mimi na uwezo wa kuwa mtu fulani, lakini nawaza hivi nikiacha hii kazi itakuwaje? Nikiacha ajira itakuwaje? Lakini watu waliokuwa na ujasiri wakaamua kujitofautisha, wakasema mimi ninafanya kitu hiki na ndicho kitu changu na nakifanya kwa uzuri, wamefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tunapoelekea mwishoni kabisa, niweze kusema kwamba uoga hamna kitu kingine, wala sio mtaji, wala sio elimu, wala sio watu. No, ni uoga wetu, kwamba uoga wangu umaskini wangu, uoga wangu ndivyo nitakavyoisha kama vile sikuwahi kuishi duniani. Ushauri wangu kwa jamii, nipende kusema kwamba tunahitaji dunia ya watu ambao wako tofauti, tunahitaji vijana tofauti, tunahitaji wanawake tofauti, tunahitaji wanaume tofauti ambao wanaweza wakasimama tofauti na wengine, wababa ambao wanaweza wakasimama tofauti na wengine katika kazi, katika majukumu yao ya kuwa mume, kuwa baba, lakini wamama ambao wanaweza wakawa tofauti na kufanya familia zao pia zikawa na matokeo tofauti, ukiwa kama mke, ukiwa kama mama. Lakini vijana, tupate vijana tofauti ambao wataongea tofauti na wengine, watavaa tofauti, watafanya vitu vikubwa, watatafuta vitu ambavyo vitawatofautisha na vijana wengine. Kwa hiyo katika kufanya tofauti, ulimwengu utakuwa ni ulimwengu ambao unapendeza, kwa sababu huyu ana ladha hii, huyu kuna ladha hii, lakini pia utakuwa na jamii ambayo ina kila kitu, na mwisho wa siku jina la Bwana litatukuzwa kwa ule utofauti.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kufikia hapo sina la ziada. Naamini kabisa umekuwa makini ukisikiliza kile ambacho mkufunzi ametuandalia siku ya leo, na umejifunza namna unavyoweza kujitofautisha wewe na mtu mwingine na ukajiongezea maarifa na ukawa na kitu fulani katika maisha. Mimi ni Sfalusi Ngolo, tukutane katika kipindi kijacho.